Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wangu. Ninaamini ya kwamba Mungu amekupa neema na kukupatia furaha ya pekee mno ambayo ni ya ajabu na ya uzima mno. Nataka nikuletee ushuhuda sasa wa neema ambao ni kwangu mimi ni shangwe na furaha tele na baraka nyingi sana kwa sababu ya huyu Yesu ambaye tunamtumikia kwa furaha na kwa neema mno, na aliyetufia msalabani pale Kalvari, aliyetununua kwa damu ya thamani iliyo ya pekee na ya uzima mno. Na ukiona mtu anamwacha Yesu, inawezekana sio kwa sababu anapenda kumwacha Yesu, isipokuwa amekosa ile neema ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza kumfanya awe na nguvu ya kumshikilia Yesu. Na ninapenda sana kama kanisa la Bwana tutafute uso wa Yesu Kristo, tutafute neema ya Yesu Kristo ili tupate roho yake, ili roho ile itupe neema ya kutusaidia kusimama katika wito na mwito ambao Mungu ametuitia. Ukisoma kile kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Alafu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nimekuja hapa mimi na kwa ajili ya kumshukuru Mungu ambaye amenilinda ndani ya miaka 20 ambayo ameniita na kunipatia neema ya kuto kumwacha na kuto kuacha wito wake na kumtumikia yeye siku zote. Ni jambo zuri sana. Kwanza mimi niseme kwa miaka hii 20 ambayo sasa naweza kusimama ili kumshukuru Mungu. Mimi nilikuwa mtu ambaye ni moja kati ya watu ambao pengine walikuwa na tabia zenye mfano kama wa kwako. Katika maisha yangu mimi tangu nimezaliwa kutoka kwenye tumbo la baba yangu, la mama yangu, tangu nimetoka kwenye viuno vya baba nikazaliwa katika tumbo la mama, dhambi yangu kubwa kabisa ambayo nilikuwa nayo kabla sijaokoka ilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni mvutaji, mvutaji ambaye sio mvutaji wa sigara, spoti au SM au nyota au ulevi wa pombe fulani, lakini mimi nilikuwa mlevi wa uvutaji wa petroli peke yake. Nilikuwa ni mtu ambaye ninavuta petroli na sikuwa na sababu ya kuwa na Yesu kabisa. Na mimi nimezaliwa katika familia ya kichungaji miaka hiyo ambayo Yesu alikuwa bado hajawa mwokozi wangu. Nimezaliwa baba ni mchungaji, mama ni mama mchungaji, lakini sikuifuata njia ya baba au ya mama. Kwa sababu gani sikuifuata njia ya baba au mama? Mara nyingi sana baba alikuwa anasema, mwanangu, lazima ukae kwenye njia ya mimi baba yako, umche Mungu na kumtumikia. Lakini mimi nilikuwa nasema kama Mungu ambaye baba yangu anamtumikia na mama yangu anamtumikia, basi na ajitokeze mwenyewe, kwa sababu nilikuwa ni moyoni mwangu niliadhimia ya kwamba kama nitafuata njia ya baba ya wokovu ambayo mama na baba wanaifuata, alafu nikasimama na huyo Mungu ambaye yuko ndani ya baba na mama, nitafika mahali kwenye matatizo au kwenye majaribu mengi, nitamlaumu Mungu wa baba na mama, nitamlaumu baba, nitamlaumu na mama. Lakini nilisema ya kwamba nataka huyo Mungu aje mwenyewe kwangu. Akija mwenyewe kwangu atakaa kwangu, ili niwe nahojiana naye nitakapofika kwenye matatizo magumu na mateso mazito, niojiane naye. Kwa nini niko hapa? Kwa nini nafanya hivi? Nisikie sauti yake akiongea yeye. Lakini kwa akili yangu sikutaka kabisa nianze kuomba na kusema, Mungu wa baba yangu, kwa nini umenitesa? Kwa nini unanisumbua? Mungu ambaye baba na mama unatumikiwa na wao. Nilitaka moyoni mwangu niseme, e Mungu wangu, kwa nini ninateseka? Napata tabu na mateso namna hii. Nataka Mungu awe ndani yangu ili azungumze na mimi. Mungu aliendelea kunipa neema. Na neema ya kinabii ambayo unaiona sasa sio neema ambayo niliipata au niliipata kwa sababu nimeokoka. Mimi sikuipata hii neema baada ya kuwa nimeokoka. Neema hii ya kinabii nimekuwa nayo kabla sijaokoka. Nilikuwa nikitamka jambo, nikikwambia jambo hili litatokea, ilikuwa linatokea kweli. Lakini nilikuwa sijui neema ile na ile zawadi ilitoka kwa nani. Kwa hiyo niliishi hivyo nikiwa ni mtu ambaye mtu wa mazoezi, nikiinua vyuma, vijana wa sasa hivi tunasema gym, tunapiga gym. Nilikuwa na mwili mkubwa sana. Shuhuda zingine utazisoma kwenye kitabu, kwa sababu natarajia mwaka ujao niweze kuandika kitabu. Siwezi kuandika kuzungumza mambo mengi sana, lakini katika kitabu nitaongea mambo mengi, hasa mapito ya utumishi nitayaongea katika kitabu. Kwa hiyo sasa nataka nikupe ushuhuda wa jinsi tu Bwana alivyoniokoa. Basi nimeendelea na hayo maisha. Nilikuwa ni mtu ambaye ninawaza tu kusoma na kuwaza tu kuchimba dhahabu, na Mungu alinijalia kuwa na ufahamu mkubwa. Ni ile tu kwamba wakati huo tunasoma shule, uwezo haukuwa mkubwa sana wa kuweza tufike mbali zaidi. Lakini hayo mengi zaidi nitayazungumzia kwenye kitabu. Kwa hiyo niliendelea na maisha ya kawaida ya kidunia. Na baadaye mwaka 2004 mwezi wa 4 tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2004, mwaka 2004 mwezi wa 4 tarehe 23. Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi.
Nimeondoka kwenye mambo ambayo nilikuwa na yashughulikia saa hiyo. Baadaye majira kama ya saa 6 nilirudi nyumbani. Nilikuwa na rafiki yangu mdogo wake na mchungaji wa TAG. Nilikuwa na rafiki zangu wawili. Mmoja sijui kama kumbukumbu zangu zitakumbuka, mmoja alikuwa anaitwa Gaudens, alikuwa ni mdogo wake na mchungaji wa TAG anaitwa Anyimike ambaye yuko pale Matunda Chunya mpaka sasa. Na alikuwa na mchungaji huyu alikuwa na mtoto mwingine ambaye anaitwa Fadhili Anyimike. Huyu tumesoma naye shule kabisa. Huyu mtoto wa mchungaji tumesoma naye shule kabisa. Huyu ni mchungaji wa TAG. Na siku hiyo tarehe 23 nilikaa, nilimwita rafiki yangu huyo anaitwa Gaudens ambaye alikuwa ni mdogo wake na mchungaji. Nikamwambia, nikasema ya kwamba ninatamani kuokoka kabisa, lakini njia ya kuokoka sijui naweza nikafanyaje ili nikae na Mungu, kwa sababu nataka Mungu akae ndani yangu kabisa. Lakini yule rafiki yangu kwa sababu alikuwa ameokoka, yule mdogo wake na mchungaji, yeye alikuwa amesimama kweli kweli kabisa katika wokovu. Yule mdogo wake na mchungaji, yule Gaudens mdogo wake na mchungaji Anyimike, aliniambia hebu tukae kidogo. Tulikaa. Tulipokuwa tumekaa, akaanza kunihubiria, kunifundisha habari za safari ya wana wa Israeli. Hiyo siku ndiyo siku ambayo mbingu zilifunguka kwa ajili ya kunipatia wokovu. Ndiyo siku ambayo Yesu alinitokea. Alianza kuniambia jinsi ambavyo Mungu alivyomtuma Musa kwenda kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, aende akawaokoe wana wa Israeli. Akanieleza kwa kina kirefu sana wakati huo. Hizi habari najua Wakristo mnazielewa, habari za ukombozi wa taifa la Israeli kupitia mkono wa Musa kwa neno la Bwana. Aliponieleza zile habari, kwa sababu alichukua muda mrefu sana kuzielezea, alizieleza kwa kina, zile habari ziliniingia rohoni. Nikasema ikiwa kama Mungu ana uwezo mkubwa namna hii, na jinsi alivyompiga Farao kwa mapigo 10, na jinsi alivyogawanya bahari ya Shamu na mambo kadha wa kadha aliyoyafanya juu ya taifa la Israeli, basi ninaamini ya kwamba anaweza kaniokoa na anaweza kanipa ushindi mkubwa mno, ushindi mkubwa sana. Na nikafika hapo nikasema, nashukuru sana kwa kuwa umenieleza hizi habari. Nitakaa chini, nitatafakari, halafu nichukue maamuzi ya kuokoka sasa. Siku hiyo aliniacha, aliniacha kabisa siku hiyo. Siku hiyo aliniacha na akaniambia, utakaposikia sababu kabisa moyoni mwako ya kuweza kuokoka, basi utaniambia ili niweze Kuonyesha njia itakayokupelekea wewe kumpata Yesu na akae ndani ya moyo wako. Basi aliniacha. Niliendelea na mambo yangu wakati huo na nikawa nimeondoka. Lakini siku hiyo hiyo usiku nimerudi kwenye mihangaiko yangu au kwenye mambo yangu ya kawaida kama wanadamu wengine. Nilipoingia kulala majira kama ya saa 4 hivi, niliingia kulala kitandani. Nilikuwa na chumba changu cha kulala. Mahali ambapo nilikuwa nalala nilikuwa nimepata chumba kwenye nyumba ya jirani yake na baba. Alikuwa anaitwa, jina lake nimesahau, lakini alikuwa ni baba wa rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule, anaitwa Ayubu Sambara, alikuwa anaitwa Mzee Sambara pale Chunya Matundasi. Kwa hiyo nilikuwa na chumba pale ambacho nilikuwa ninakaa, ambacho kilikuwa cha kwangu mwenyewe. Na ule usiku Mungu ndiye alinitokea. Na ule usiku ndiyo Mungu alinitokea. Na bahati nzuri nilipata neema siku hiyo ya kwenda mwaka 2008 nikarudi pale Chunya Matundasi na nilikuta kile chumba bado kipo na kilikuwa hakijabomolewa, kilikuwepo na kiliendelea kuwepo, lakini sijui kwa sasa miaka hii ambayo niko sasa. Ndugu mtazamaji, kwa sasa nina miaka 20 ya utumishi wa Mungu na sijawahi kumwacha Mungu kwa kuto kumtumikia na kuushika wokovu. Nina wokovu kabisa. Ehe, wokovu kabisa ule wa kwanza kabisa ambao niliupokea. Sasa nilipokuwa ule usiku nimeenda kulala nyumbani, niliona ghafla ghafla tu nimelala chali kitandani pangu, nimejifunika shuka kabisa, lakini niliona ghafla usingizi umenishika ghafla, ghafla tu usingizi umenishika ghafla, alafu nikaona ghafla paa limeondolewa, paa la nyumba, yaani nikaona bati hili halipo tena, nikaona pako wazi wazi kabisa. Nilishangaa maajabu na namna ambavyo jambo hilo naliona kwa wakati huo ni la kutisha na la kushangaza mno. Nilibidi nitazame na niangalie kwa nini na sababu paa limeondolewa ghafla. Nilikuwa naona nyota zinaonekana, anga la nje lote linaonekana, linaonekana kabisa, na nyota zinaonekana. Na bahati njema au niseme kwamba bahati njema tu kwamba siku hiyo kulikuwa hakuna mwezi, ilikuwa ni nyota tu zinazoonekana wakati huo, nyota tu zinaonekana, anga lote ni jeupe, nyota zinaonekana kabisa. Nikawa nazitazama zile nyota, lakini kwenye paa la nyumba ninayolala limeondolewa. Niko katika usingizi mzito kabisa, usingizi mzito kabisa. Nilishangaa sana namna hiyo, nikaogopa na kutetemeka katika ndoto. Na wakati kabla sijapata Hizo habari za wokovu au habari au siku ambayo nilikuwa nimechukua hatua ya kupata ule ushuhuda na ile injili ambayo mtumishi wa Mungu Gaudens alikuwa akinieleza kama wiki 3 4 au mwezi kabla, niliwahi kuona ndoto moja kubwa. Mungu, nilisikia sauti yake. Wakati huo nilikuwa sijui kama sauti ya Mungu, lakini sasa ndiyo nazungumza kwamba nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia utakwenda jehanamu. Ghafla nilipoisikia sauti nasema utakwenda jehanamu, nilishangaa ghafla usingizi umenishika ghafla, nikajikuta nimeingia kwenye moto. Mle ndani ya moto nilikuwa ninaungua sana, alafu nilikuwa najiona ni kama sio binadamu, ni kama yani ile thamani ya binadamu haiko, ni kama nguruwe ambaye amejifia mwenyewe halafu yuko ndani ya moto. Nikawa naona kabisa nafunza wananitoka kwenye mwili, wanatembea, lakini niko kwenye moto mkali ambao ni wa ajabu sana. Hiyo ndoto niliiona mara tatu iliyojirudia siku 3 4, siku 3 mfululizo, siku 3 mfululizo. Na baadaye nilipokuwa sielewi hiyo ndoto, ilijirudia mara ya 4, ikajirudia na mara ya 5, hata mara ya 10. Moyo wangu ulihuzunika sana, maana kila mara inapojirudia niliona niko kwenye moto. Halafu niliona niko kwenye moto na ninaungua kama nguruwe aliyejifia, alafu amevimba tumbo, amevimba tumbo, alafu anatoka funza. Naona, alafu funza wanatoka ndani ya mwili, ndani ya mwili, na moto unapita unaunguza kupita kawaida. Na nilikuwa nikipiga kelele na nikiamka nasikia joto kali jingi mno, jingi mno. Lakini sikuelewa kwa sababu wakati huo ni kweli nilikuwa na uwezo wa kuona mambo kabla sijaokoka, na nilikuwa nikiona jambo ilikuwa ni kweli. Na wakati huo nilipokaa kwa muda mrefu, nilihisi kabisa ya kwamba huu ndio wakati wa kuokoka. Inawezekana Mungu ananitafuta roho yangu ili apate kuiokoa. Lakini nilihitaji habari za Mungu. Ndiyo maana mwezi mmoja baadaye, baada ya hizo ndoto za jehanamu, baada ya ndoto hizo za kuota na kwenda jehanamu mara kwa mara, na ninaingia kwenye moto, yani najikuta tayari ile ndoto inaponijia ghafla na kuwa nimetupwa kwenye moto, halafu ninaungua kwenye ule moto na ninaonekana kama nguruwe ambaye amejifia, ameoza porini, alafu funza wanatoka. Sasa ndio niko ndani ya moto, funza wanatoka na mwili umevimba, funza wanapishana kwenye mwili na ninaungua na moto mkali. Nilikuwa ninaamka ninatetemeka kweli kweli. Mwezi mmoja baadaye ndio namuita mtumishi wa Mungu Gaudens kunieleza, maana yeye alikuwa mwinjilisti wa kanisa la TAG. Naona. Kwa hiyo aliponieleza zile habari ule usiku ndio naona yale maono. Ghafla ninarudi kwenye haya maono. Ghafla nilipokuwa nikitazama anga na nyota, niliona kwa mbali kwenye usawa wa nyota, macho yangu yalikuwa ni angavu mno, ninaona umbali mkubwa. Niliona tone dogo, tone dogo jekundu, jekundu, tone dogo jekundu. Kwa mbali nilikuwa naona alama nyekundu kama nukta, alama nyekundu kabisa inakuja kutoka mawinguni inashuka. Kadiri ilivyokuwa inashuka ile alama nyekundu Ilikuwa kumbe ni tone la damu nyekundu. Na hapo nilikuja kugundua baada ya kuwa ile alama nyekundu kunisogelea karibu na usawa wa paa la nyumba yangu au kwenye chumba ninacholala, ndipo nilipogundua lilikuwa ni tone la damu. Haikuwa alama kama rangi, ilikuwa ni tone la damu. Na lilipoingia, lilipopita usawa wa paa, kwa sababu wakati huo paa la nyumba halionekani, halipo kabisa, pako wazi, limepelekwa wapi mimi sijui. Ilikuwa ni maajabu tu ya kushangaza, ya kutisha, ambayo yalinifanya kutetemeka, yalinifanya kuwa na hofu, lakini uwezo wa kuinuka kwenye kitanda na kutoka kwenye ule usingizi ilikuwa ni ngumu mno, ilikuwa ni ngumu mno, ilikuwa ni ngumu mno. Haiwezekani kutoka kwenye ule usingizi. Ni kama mfungwa aliyefungwa mahali pamoja anayesubiri hukumu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ninamshukuru sana Mungu aliyenipa neema ya kunilinda mpaka sasa. Sijamwacha Bwana. Mungu katika utumishi wangu hajawahi kunipa wala sikuwahi kuwa na hila moyoni mwangu na utumishi wowote ule. Mungu amenipa neema na upendo, furaha na amani. Hii damu ya Yesu ni ya ajabu mno, inayoshangaza, inayoshangaza kweli kweli. Mambo mengi nitayaeleza sana kwenye kitabu. Lakini sasa tuendelee na ushuhuda wa wito huu. Nilipokuwa nimeliona lile tone lilishuka mpaka mahali nilipolala penye kitanda, ninajiona kabisa nimelala kitandani, lakini sina uwezo wa kuamka, na ninaona maono makubwa haya lakini sina uwezo wa kuamka. Bahati ya ajabu ni kwamba lile tone liliongezeka likawa na ukubwa, ukubwa wa namna hii, yani ni tone lenye ukubwa, likashuka likaingia kwenye paji la uso wangu. Nakumbuka lilinigusa kabisa kwenye paji, alafu likaingia nikimiminika kabisa. Lile tone lilizama, liliingilia hapa, lilizama kabisa ndani, halikumwagika kwenye kitanda, lakini lilizama lote, likaingia kwenye paji la uso, likaenea kwenye kichwa changu, likatembea. Naona kabisa ule miminiko wa ile tone la damu unamiminika kabisa, unatembea sasa. Naona unatembea kwenye mwili, naona mwili unaanza kuchemka kama mama anavyopika mboga inayokaangwa, anayokaanga na mafuta na kitunguu. Kwa hiyo mwili unalia namna ile ambayo wamama wanajua namna ile, unapokuwa mafuta yamechemka alafu unaweka kitunguu na nyanya, ile sauti unayoisikia katika kukaanga, ndipo nilipokuwa nasikia mwili wangu unavyotoa ile sauti wakati ile damu inatembea kwenye mwili, inatembea kwenye mwili mpaka kwenye moyo, mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye mapaja, mpaka kwenye miguu, mpaka kwenye nyayo. Mwili unatoa ile sauti, alafu joto kali na maji yalikuwa yanatiririka. Sasa hayo maji yalikuwa, hilo joto yalikuwa sio ndoto, sasa ilikuwa ni maji na joto linalotiririka kutoka kwenye mwili hata kwenye kitanda na mashuka niliyolalia. Ilikuwa ni maji, ile sio joto, ilikuwa ni maji, maana maji yalitoka kwa wingi. Maana sasa nikisema joto, ile sio hali ya joto ya kawaida, maana ilikuwa ni maji. Niliona kitanda kinaloana kabisa, Na hata niliposhituka kwenye ndoto niliona kabisa kitanda, shuka zote nilizolalia pale naona kabisa zimelowana maji matupu, na hata zile shuka nilizojifunika zilikuwa maji matupu. Hiyo ilikuwa sio ndoto sasa, ni hali ya kawaida kabisa. Nimeshtuka jinsi nilivyokuwa ninaona ile ndoto na ule ufunuo mkubwa. Basi ile nilikuwa naona maji yanatiririka kutoka kwenye mwili wangu, wakati ile damu inatembea kwenye mwili inachemka, mwili unachemka, unachemka, unaiva. Alafu unatoa jasho jingi, unatoa maji mengi. Ndivyo ilivyokuwa kwa jinsi ya mwili. Sasa nikashtuka ghafla. Nilipokuwa nimeshtuka ghafla, nilianza kujishangaa pale, nikaamka kwenye kile chumba, nikawa natembea tembea, natembea tembea, naangalia nini kimenitokea, nini kimenitokea. Maono haya yamenitokea ni makubwa mno, ni makubwa mno ya ajabu. Nikashangaa mno, kwa nini haya mambo yamenitokea? Kwa akili ya kawaida nikaanza kuhisi au wachawi au mamlaka ya kuzimu inatafuta roho yangu kuniondoa, roho yangu inataka kuondoka. Hii ni mambo gani? Lakini nikakaa chini kwenye kiti, sikukaa kitandani sasa, maana naona joto kali, joto kali, na pale mahali pamelowana kwa sababu ya joto kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Nasema hii ni jambo la hatari sana. Mambo gani yamenipata haya? Mambo gani yamenipata haya? Nikakaa kwenye kiti, nikatafakari, nikafungua mlango, nikaweka wazi kabisa. Huo ni usiku wa saa 6. Wa saa 6 nikawa naona ni nini kimenitokea. Nikafungua dirisha, nikafungua milango, naamka, lakini paa liko vile vile na bati liko vile vile. Nikashangaa mno. Lakini kitu cha ajabu kilichonishangaza, nilipoamka sikuona hofu. Hofu. Moyo wangu ulikuwa hauna hofu. Naona amani tele, naona amani tele, naona amani tele. Ilikuwa ni furaha, nilikuwa naona amani na furaha kubwa ambayo sijawahi kuipata tangu nimezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama. Sijawahi kuiona amani kama ile. Alafu nilikuwa naona ni mwepesi, mwenye uwezo wa kupaa. Nikaona jinsi naweza kutembea angani. Nilikuwa na jinsi naweza nikatembea kama malaika. Yaani ni mwepesi ambaye sio mwepesi wa kawaida. Nikawa nashangaa, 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 nashangaa mno. Nashangaa mno, nashangaa mno, nashangaa mno. Mambo ya ajabu yaliyonitokea. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na ukitaka ushuhuda huu zaidi, njoo YouTube. Fuatilia YouTube, andika Nabii Musa Mwanisenga na Nabii Musa Mwanisenga, na utaona pale ukurasa unafunguka, utaona una picha pale na utapata ushuhuda sehemu ya pili. Na Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana.